Mashabiki zangu mashosti, kitu kingine nataka niwaambie, kuna dada mmoja amenishtakia, akaniambia, mama lao, mimi nilikuja na mume wangu South Africa kutafuta maisha, tunaye leo watoto watatu. Mume wangu aliniambia niende nyumbani sababu maisha yamebadilika, yeye abaki huku, abaki anatafuta takana nitumia. Toka mume wangu nilikwenda nyumbani, alinijali mwaka mmoja. Huyu mwaka unafuatia hata simu, nikipiga simu yake voicemail na nasikia mume wangu yuko hai. Sijui nifanye nini mama leo hii kweli ni ndoa? Sikia niwaambie kina mama, mwanamke anayejielewa, ili naliwaambia, kama una akili na una sense, mwanaume mmekwenda kutafuta maisha nchi yoyote, asipimi kukudanganya eti nenda nyumbani maisha ni mabaya. Nenda nyumbani ukakae na watoto, mimi nitakuwa natafuta na kutumia. Uliolewa kwa ajili ya kukaa naye mbalimbali. Banana naye, kama ni chini mlale pamoja, kama ni mlenda mle pamoja, kama ni mchicha mle pamoja, kama ni nyama mle pamoja, kama ni dagaa mle pamoja, kama ni yani, I don't know what supposed to say. Before to do supposed to think women. Ndiye maana baadhi ya wanaume wako wanawatelekeza kutokosa kuwa na sensi na akili. Kwa nini ulikubali? Kwa nini usingemwambia mume wangu sendi, inabidi shida tuivae sote na watoto wetu hapa, tuko pamoja. Ndugu zangu, nyoko nyoko, tuonane. Bananeni mlee watoto, watoto wakue. Atakutupiaje mzigo? Kwa mfano, South Africa wanawake wanajitembeza, wanawake mpaka wa 20 rand, wa 10 rand, wanawake wa mahala. Mwanamke wa chips tu analalwa, mwanamke wa KFC analalwa, afu unamwacha mume wako eti unashika njia unakwenda, maisha ni magumu. Mbona yeye akwenda? Kama maisha ni magumu, nendeni nyote. Kama maisha yamewashinda, kama umemkubalia, kazi kwako, shughuli unayo. Kina mama msiwe mnafanya mistake, wanaume wanawadanganya, maisha ni mabaya, nenda, mimi nitakuwa nakutumia. Umetelekezwa. Wanawake hapa ni kama dagaa, wanawake hapa ni bei ya nyanya, wanawake hapa wajali ndoa. Nafikiri wale ambao wanaishi hapa wanapaelewa, zina kwao ni kama maji ya kunywa.